Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, Sabaya azua gumzo kubwa sana mara baada ya tukio hili kuweza kufanyika. Sasa wananchi wameweza kuungana kwa pamoja na kuweza kufanya tukio hili ambalo nitakwenda kukwambia, lakini pia lililomkuta Sabaya kwa siku ya leo, sidhani kama atakuja kukaa kuamini kabisa katika maisha yake. Ebana, wanasema cheo ni dhamana. Ebana, stori kubwa nilionayo ni kumhusu Sabaya na ilo gumzo ambalo ameweza kulizusha leo jijini Arusha. Nikasema sio mbaya nikukuletea, hivyo tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kupata information kamili, lakini pia tafadhali tu usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Alafu nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata zile habari kwa haraka, zile shortly, lakini zile minyapio fulani ya news ambazo zinakuwa za hapa na pale. Lakini kikubwa tu usisahau kuweza kutufollow, utafollow back then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi usite kabisa kuweza kutumia. Na ukifanya hivyo basi itakuwa poa zaidi. Bana, kama ambavyo tunafahamu kwamba kesi ya Sabaya imeweza kuzua harakati fulani za hapa na pale. Baadhi ya watu wamefikiria mengine, lakini baadhi ya watu pia wameweza kuunga mkono juhudi za serikali mara baada tu ya kukamatwa kwa Sabaya ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Hapa namzungumzia kama ambavyo nimekwambia Lengai Ole Sabaya. Sasa leo ameweza kuzua gumzo kubwa sana jijini Arusha, ambapo kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya imeacha gumzo kubwa jijini Arusha, ambapo wananchi walio wengi sasa wameamini kuwa cheo ni dhamana. Polisi jijini Arusha walilazimika kufunga mageti kuzuia mamia kwa maelfu ya wananchi waliojitokeza kushuhudia Sabaya akifikishwa mahakamani. Wakazi wa Arusha walianza kufika mahakamani mapema asubuhi ya Ijumaa iliyopita kushuhudia historia ikiandikwa kwa Ole Sabaya mwenye miaka 34 na wenzake akisomewa mashtaka 6 tofauti. Ole Sabaya anakuwa kiongozi wa kwanza wa serikali kutenguliwa uteuzi wake na Rais Samia Suluhu Hassan kisha kufikishwa mahakamani kwa tuhuma kadhaa zikiwamo za unyang'anyi wa kutumia silaha. Mashuhuda wa kesi hiyo walikaa nje ya mahakama kuanzia asubuhi ya Ijumaa iliyopita huku wakiongezeka kadri muda ulivyozidi kusonga mbele. Umati ulishangilia kwa nguvu wakati magari yaliyowachukua Sabaya na wenzake yakiondoka kwa kasi mahakamani kuelekea gereza la Kisongo kumpa Sabaya maisha mapya ambayo hakuwahi kuyawaza. Bana, maisha mapya ambayo hakuwahi kuyawaza. Ofisa mstaafu wa JWTZ mwenye cheo cha warrant officer namba 1 amesema iwapo mahakama itathibitisha kuwa tuhuma dhidi ya Ole Sabaya na genge lake itakuwa ni aibu si kwake peke yake bali pia chama kilichomwamini. Vijana wameangushwa hapa kidogo, labda ninukuu. Vijana wamewaangusha waliowaamini na kuwapa madaraka. Hii ni aibu hata kwa chama chake kwa kuwa mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa wilayani kwake. Vijana wanapaswa kujifunza kutokana haya yanayoendelea, hata kama bado hayathibitishwa, wasibweteke na kujiona wamefika wakati safari bado, anasema ofisa huyo mstaafu akiomba kutotajwa jina gazetini. Bana. Lakini kauli hiyo inaungwa mkono na aliyekuwa diwani wa kata ya Sombetini jijini Arusha, Musa Mkanga, akiwataka wananchi kuwa na subira wakati mahakama ikiendelea na kazi yake. Anasema ni bahati mbaya kwa mkoa wa Arusha kuwa na viongozi vijana wanaoelewa mapema madaraka, akimtaja kiongozi mwingine jina tunalihifadhi kama mfano usiofaa kwa vijana. Kiongozi huyu pia anatajwa katika vijiwe kadhaa jijini Arusha akihusishwa na ugomvi usio na maana kati yake na Katibu mkuu wa CCM. Bana, Ole Sabaya ameweza kuzua gumzo na gumzo lenyewe ni kwamba design kama wananchi wa jijini Arusha wameweza kujitokeza kwa wingi kushuhudia kweli amekamatwa au ndo hivyo. Yaani kwamba wengi wameweza kufurahia kitendo cha Ole Sangai Sabaya kuweza kukamatwa na kuweza kupewa hukumu, na mpaka sasa tunaambiwa kwamba anaenda kupelekwa katika gereza la Kasongo ambalo ndo itakuwa makazi mapya yake. Yaani kwamba kwa sasa Ole Sabaya tayari amekwisha pelekwa katika gereza na kuweza kusubiria mambo ya hapa na pale kuweza kujitokeza. Hukumu ikishatolewa basi kila kitu kitakaa poa zaidi. Acha nikuachie na video moja ya Ole Sabaya uweze kuitazama, uweze kuona kile ambacho ameweza kukizungumza kwa kipindi kile ambacho alikuwa mkuu wa wilaya, ama ni video fulani hivi ambayo inaonyesha hali halisi ya mkuu wa wilaya wa zamani. Hapa namzungumzia Ole Sabaya akizungumza mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo huenda pengine yamechangia kumpeleka hapa alipopelekwa. Bana, usisahau tu kuweza kudondosha maoni yako, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Asante, usisahau kuweza kutufollow kule Instagram @kingpo_tv.
Nini TRA mwaka 2015 wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kampuni inayoitwa Hai Kilimanjaro Initiative Development Limited ilisajiliwa. Kampuni hiyo ina wakurugenzi waendeshaji wawili ambao mmoja anaitwa Freeman Aikaeli Mbowe na mwingine anaitwa Clement Kwayu. Ikasajiliwa siku hiyo, alafu kesho yake ikaenda kuomba ingiza magari matano bila kulipia senti moja kodi ya serikali. Kati ya hayo magari mbili ni ambulance, mbili ni Fuso Mitsubishi na moja ni truck Mercedes Iconic. Lakini kati ya hayo magari matano ni gari moja tu ambalo liko hapa, na zote waliandika kwenye maelezo yao ya maombi kwamba yanakwenda wilayani Hai kwa ajili ya kuwasaidia na kufanya kazi, kutoa huduma za bure kwa wananchi wa huko. Kwa hiyo tunataka tujue magari haya yako wapi, yaletwe, yakadiriwe kodi, ielezwe kwa nini kodi hazikulipwa, yazuiliwe na hatua za kisheria zichukuliwe, ili tuwajue hawa ambao wanahangaika huko usiku na mchana kupiga kelele, lakini nao hawalipi kodi ya serikali. Nini TRA mwaka 2015 wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kampuni inayoitwa Hai Kilimanjaro Initiative Development Limited ilisajiliwa. Kampuni hiyo ina wakurugenzi waendeshaji wawili ambao mmoja anaitwa Freeman Aikaeli Mbowe na mwingine anaitwa Clement Kwayu. Ikasajiliwa siku hiyo, alafu kesho yake ikaenda kuomba ingiza magari matano bila kulipia senti moja kodi ya serikali. Kati ya hayo magari mbili ni ambulance, mbili ni Fuso Mitsubishi na moja ni truck Mercedes Iconic. Lakini kati ya hayo magari matano ni gari moja tu ambalo liko hapa, na zote waliandika kwenye maelezo yao ya maombi kwamba yanakwenda wilayani Hai kwa ajili ya kuwasaidia na kufanya kazi, kutoa huduma za bure kwa wananchi wa huko. Kwa hiyo tunataka tujue magari haya yako wapi, yaletwe, yakadiriwe kodi.